Okay, ni mwendelezo wa ripoti nyingine kutoka mahakamani ambapo mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya uhujumu uchumi namba 27 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya imeshindwa kuendelea mahakamani hii leo mara baada ya kuelezwa kwamba Sabaya bado ni mgonjwa na hivyo kupewa mapumziko ya siku mbili. Wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna amesema jana Novemba 3, 2021 alifika magereza kumwangalia pamoja na kuzungumza naye na kuomba kesi hiyo kuendelea. Wakili wa upande wa serikali Ofmed Mtenga amesema upo umuhimu wa mawasiliano baina ya mteja na magereza uwe kwenye mfumo wa maandishi na kutaka kesi hiyo isiendelee hadi pale mkuu wa gereza atakapowasilisha maandishi hayo na kuamini, na hawawezi kuamini maneno pekee hayatoshi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi, washtakiwa katika kesi hiyo ni Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, John Odemba, Watson Mahomange, Jackson Lamweli pamoja na Nathan Msuya. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema kibali hicho cha ugonjwa kilichowasilishwa na wakili upande wa utetezi Moses Mahuna kutoka kwa afisa magereza kinapaswa kuandikwa kwa maandishi na kuahirisha kesi hiyo hadi Novemba 5, 2021 ili kutoa muda wa kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya taratibu hizo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.